Inawezekana upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mrefu, ni maji ya kunde au ni handsome, lakini kihisia hayuko na wewe. Sasa inawezekana imefikia hatua kwamba unavutiwa na hizo tabia na hizo characteristic na hizo personality zake, yaani hizo zimekuchanganya. Ina maana unachokipenda sio kinachotendeka juu yako, ila mwonekano, ila sura, ila mvuto wake, yaani umekuchanganya kabisa. Na baada ya kufanya utafiti, 70% ya watu wanaoumia kwenye mahusiano wanachanganywa na hivyo vitu. Kwamba inawezekana ni dada umempata handsome, au inawezekana umempata ni mrefu, yuko safi sana, au wewe ni mwanaume umempata dada, yani ni maji ya kunde, umbo namba 8, anavutia na sura nzuri, lakini kihisia hayuko na wewe. Umtake kwa muda, umpigie simu, muda mwingine atakupuuza, utume message, utashangaa ndo ajibu anavyojisikia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tu ya kuwa umetekwa na baadhi ya characteristics zake au personality zake, basi unakuta unachanganyikiwa, unaanza kutia huruma kwa huyo mtu. Sasa leo nataka nikwambie hivi kwamba ukiwa unachanganywa na hayo mambo, maisha yako yote ya mahusiano yatakuwa ni mateso. Maisha yako yote ya mahusiano yatakuwa yanakufanya unakuwa mtumwa, yanakufanya kwamba ujikute anatumia vile vitu kama silaha ya kuzidi kukuendesha, kuzidi kukutesa, kuzidi kuumiza. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba hata kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mzuri sawa, sijakataa, ni mrembo sawa, ni handsome sawa, ni mrefu sawa, yani kwa kila features za body structure zinakuvutia, lakini kama kihisia hayuko na wewe, anakutesa kihisia, huyo hafai, kwa sababu vile vitu haviwezi vikakusaidia. Kitu pekee kitakachokusaidia kwenye mahusiano yoyote uwe na furaha ni yule mtu ambaye hata kama ana sura mbaya, lakini kihisia yuko na wewe, anakuheshimu, anakuthamini. Hiyo ni vitu ambavyo kwenye mahusiano yafaa uviangalie. Watu wengi wanaoumia kwenye mahusiano ni wale watu ambao walishawishika na maumbile, walishawishika na hali fulani za muonekano wa wapenzi wao, wanashawishika, sio walishawishika mpaka leo unakuta anayekutesa ni kwa sababu umempendea hayo mambo. Ndio maana unashangaa uko tayari kuwa unateseka, unaumia, unaendeshwa, unanyanyaswa kwa sababu unahisi nikikipoteza hichi nitakipata wapi? Lakini kwenye maisha yako ya mapenzi, hivyo vitu vikiwa vinakutawala, yani wewe unatawaliwa na maumivu, yani unavutia maumivu, unavutia mateso. Muda mwingine ni vizuri uwe na kitu kinachokuthamini cha kawaida kuliko kuwa na kitu kizuri kinachokutesa. Ni bora uwe na kitu cha kawaida ambacho kinatambua thamani yako kuliko kutaka kitu kikubwa ambacho hakitambui thamani yako, kwa sababu matokeo ya kitu kisichotambua na thamani yako ni maumivu. Matokeo ya kitu kinachokutesa na kuumiza ni majuto. Matokeo ya kitu kizuri lakini kinaumiza, kiko mbali kihisia, matokeo yake ni kujuta na kusaga meno. Ndio maana ukifuatilia sana ndoa nyingi au watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano ya ndoa ni watu wa kawaida, unakuta sura za kawaida, lakini ndo wameweza kustay. Kwa sababu gani? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuvumilie. Inafikia level anasema nimepewa favor kuingia kwenye ndoa fulani. Sasa ukiwa ni mtu ambaye huna ufahamu wa kuweza kuthamini na kujua kwamba huyu yupo kwa ajili yangu na ananipenda, ananijali, ananithamini, utamtesa na utaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye atakuja akutese. Yaani ukiona umeacha, umekimbia au umekisaliti kitu kinachokuthamini, jua unavutia kitu kitakachokutesa kwenye maisha. Hiyo ndo kanuni. Nataka nikwambie, kanuni za hapa duniani hazijawahi kukwepwa. Yaani ndo hivyo kwamba kuna kanuni ya uvutano. Ukipanda juu ya mti, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni mganga wa kienyeji, haijalishi wewe ni daktari wa madaktari, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, mzee, kijana, binti, babu. Ukipanda juu ya mti ukaachia, yani kitakachotokea aidha utavunjika jino au utakatika mguu au utapata maumivu makali sana.
Sasa ndo hivyo hivyo kwenye maisha ya mapenzi, ukishindwa kufata kanuni, maisha yako ya mapenzi yatakuwa ni mateso maisha yako yote, kwa sababu ukifeli, ina maana unavutia kitu kisicho sahihi. Ukifeli, ukitanguliza tamaa zako, utavuta kitu ambacho kinakuja kwa ajili tu ya kupata faida kwako. Au ukitengeneza hali fulani isiyoeleweka, ina maana utapata kitu kisichoeleweka. Ndio kwa mfano uvae nguo fulani au uishi maisha fulani, utavuta vitu kulingana na wewe jinsi ulivyojiweka. Ukijiweka wa heshima, unatambua thamani yako, wa nidhamu, wa focus, na utawavuta watu hao hao. Yaani maisha yako haupati kile kitu cha tofauti na wewe jinsi ulivyo. Ukiona unakuwa na changamoto kubwa ya watu kuja na kukutesa, jichunguze, jitathmini, jiangalie kwenye misimamo, mavazi, mwenendo na maisha yako yote kwa ujumla, ndio utaweza kugundua kwamba kuna kitu ulitumia kikawavuta watu. Walipokuja walikuja kufata kile kitu, either ni pesa, Either ni shape fulani uliiweka wazi, au ni kitu fulani kiungo chako ukukistiri, au kuna maneno fulani huwa unaongea kwa hiyo yakamvuta. Kwa usipoweza kugundua kuongea kitu sahihi, kuvaa kitu sahihi kwa muda sahihi ili uvute vitu sahihi, kila wakati utakuwa unavutia vitu visivyofaa kwenye maisha. Naitwa Kocha Johannes John. Hiyo ndo kanuni ya mvuto hapa duniani. Ukikwepa utavutia vitu visivyofaa kwenye maisha. Naitwa Kocha Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.